They play upon our vanities and flatter us in every kind of way.
Mwanafunzi, leo tunataka kuangalia masimulizi mapya chini ya anwani Chuma cha Afrika. Chuma cha Afrika. Karibu tuende pamoja. Tuko nchini Ghana, koloni la zamani la Mwingereza. Mwaka ni 1968. Tunakutana na mwandishi gwiji kabisa, Ayi Kwei Armah, mwandishi wa fasihi wa nchini Ghana. Ai anatupakulia kitabu chake kwa anwani Wema Hawajazaliwa. Hii ni riwaya inayozungumzia rushwa barani Afrika na maksusi nchini Ghana baada ya kujipatia uhuru wake. Kwangu kinachovutia zaidi ni matumizi ya jazada ya ndege anayeitwa Chichi Dodo. Chichi Dodo ni ndege anayependeza sana, tena swafi kabisa. Kwa moyo wake wote anachukia uchafu. Hata hivyo, kitoweo chake kipendwa zaidi ni mabuu wanaopatikana kwenye kinyesi cha binadamu. Au ndo maana wahenga wakasema, baniani mbaya ila kiatu chake eti ni dawa. Je, nchini Ghana wema leo wamezaliwa? Na je, nani hawa akina Chichi Dodo? Twende pamoja. Tunatinga jiji kuu la nchi hii kwa jina Accra. Ghana ni nchi inayopatikana magharibi mwa Afrika. Inapakana na bahari ya Atlantic na vile vile guba la Guinea. Majirani wake ni pamoja na Ivory Coast, Burkina Faso na Togo kule Lome. Zamani Ghana ilifahamika kama Gold Coast. Jina Ghana kwa lugha za hapa lina maana ya askari mfalme. Na Ghana ni mfalme kwa mambo mengi. Ghana ni maarufu kwa zao la kakao, raba na vile vile mbao. Kwenye masoko ya dunia Ghana inatesa mno kutokana na mauzo ya dhahabu, mafuta na almasi. Ndani ya maili za mraba 238,535 tunakutana na rais wa kwanza wa nchi hii ya Ghana, mwanamume pekee duniani kuwahi kuwa rais wa nchi mbili tofauti katika nafasi tofauti. Kutana na Francis Wia Kofi Nkrumah, maarufu Kwame Nkrumah, baba wa Afrika na taa ya ukombozi ya mtu mweusi, Mesaya aliyeshushwa duniani kuikomboa Afrika, mazungu yakamtafuna kama karanga za Kristina.
Mr. Chairman, it is right to address the problem of disarmament. And I suggest that this conference should call upon the powers of the world to disarm.
Historia ikaandikwa.
They must disarm in order to ensure that they are unable to fight against each other.
Mzalendo aliyeleta akili kubwa ya kuweza kuibadilisha nchi yake na kuifanya kuwa peponi.
And Mr.
Watu wake wakamuona kama kenge, wakamtemea makohozi usoni.
Chairman, from this conference, let us give them a positive mandate. If you want peace,
Mwanamajumui aliyejitolea na kuwa na ndoto ya kuunganisha Afrika kuwa nchi moja, Afrika kuwa na lugha moja, bunge moja, rais mmoja na sarafu moja. Kumbe kwa hili aliguza masharubu ya mabeberu.
only last night, the Soviet Union exploded a nuclear device.
Mabeberu yakapita naye mazima. Kwame alijitoa kafara na kuwa binti wa Kiarabu kutoka kule Cairo, Misri, Kwa nia ya kujaribu kuunganisha Waafrika weusi na Waafrika wenye asili ya Kiarabu. Huyu binti alifahamika kama Faidhia Halima Rizik. Alikuwa hasemi lugha nyingine ila Kiarabu na Kifaransa. Kwame hakuwa anaelewa hata neno moja ya lugha hizi mbili, hivyo ilibidi watumie lugha za alama kuelezana mambo yao ya kimapenzi. Kweli mtaka kuunga supu kiungo huwa ni malimau. Leo jina la Kwame Nkrumah linanitoa machozi, linaniumiza. Sina hali nikiulizwa siungami. Linanikumbusha magwiji wa Afrika kuanzia Thomas Isidore Noel Sankara, Ahmed Sekou Toure wa kule Guinea, Leopold yule mshairi Sedar Senghor kule Senegal, Modibo Keita wa Mali, Benjamin Azikiwe wa kule Nigeria na hata Felix Houphouët-Boigny wa kule Cote d'Ivoire. Nchi ya Ghana ilikamata uhuru wake tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 1957, ikawa ndo nchi ya kwanza barani Afrika kukamata uhuru wake. Na Kwame akadaka waziri mkuu wa kwanza kabla ya kura shavu la rais hapo tarehe mosi Julai mwaka 1960. Wanasema anayewahi mwanzo kisimani basi huwahi maji mengi. Punde baada ya uhuru, mwanamme Kwame akaingia kazini. Alitaka kuleta mwangaza nchini Ghana, maana watu wake waliishi kwenye giza kama mende. Akajenga bwawa la Akosombo kwenye mto Volta. Bwawa likamwaga umeme kama maji, Ghana ikawa peponi. Mende na kunguni wote wakakimbia. Wanasema ukitaka kujua mbio za kinyonga basi tia kiberiti kwenye kichaka. Kwame akajenga viwanda, akajenga mashule, akajenga vyuo vikuu, akajenga barabara, akajenga vituo vya afya, akajenga mijengo ya umma, akajenga viwanja vya ndege na kujenga hata bandari. Akapepeta uchumi wa Ghana ukawa unateleza kuelekea mbele. Hata hivyo, watu wake wakamuona hafai, mfano wa choo cha sokoni. Upinzani kwa uongozi wake ukapanda chati na kuishia kwenye pepo la mapinduzi ya kijeshi. Kwame mzalendo akatimuliwa nchi yake, akaishi ugenini hadi kifo chake. Wakati Kwame alikuwa mbioni kuchapa kazi, mabeberu wakaisoma namba yake, wakaona hili ni jembe, tukicheza litaunganisha Afrika kuwa nchi moja na kuwa nchi yenye uchumi wenye nguvu na imara kuliko zote duniani. Mabeberu wakaingia kazini, wakachora ramani ya namna ya kumtafuna huyu bingwa na mesaya wa Afrika. Shirika la ujasusi la Marekani likaingia kazini kumshughulikia mwanaume Kwame. Wakaeneza propaganda kuwa Kwame alikuwa ni kibaraka wa Urusi na wakomunisti. Wakachochea raia wa Ghana kumra kichwa rais wao mpendwa. Ndo maana daima waambiwa akili ya kuambiwa changanya na za kwako. Waghana hawakufanya hivyo. Marekani ikavuruga bei ya kakao kwenye soko la dunia.
Welcome again to the United States, which he knows so well,
Bei ya kakao ikaanguka ikawa sawa na ile ya Big G kule Marikiti.
citizen of Ghana, President Nkrumah.
Uchumi wa Ghana ukadunda.
Yesterday, the United Nations, he quoted
Mwananchi akasusa, akalipuka kama volkano.
common Thomas Jefferson.
Wananchi wa Ghana wakaanza kutembelea kucha kama kuku kwa kule kwenu kijijini.
These
Wakaishi kwa kula utumbo wa kuku, wakaishia kunywa mkojo wa wanyama kwa kukosa maji. Ghana ikawa ni chaka la mapambano. Wapinzani wakaanza kuvugumisha mawe Ikulu na kumtolea kila aina ya matusi Kwame Nkrumah. Kwame akaona huu ushakuwa utoto, akajua nikicheza hawa kenge watakula kwangu, tutavaa suruali moja. Kwame mwanamme akaanza kuguruma na kufura kama magorila ya kule Tarangire. Akasema kama noma basi na iwe noma, kama unoko basi na iwe unoko. Akachomeka mpini kwenda mbele, akasema mchezo nimeweka mezani. Akapiga marufuku vyama vya upinzani na vile vingi vilikuwa wasemavyo. Akatangaza kuwa rais wa maisha na kutafuna kila kenge aliyejaribu kumfanyia dhihaka. Ghana ikachemka, ikageuka kuwa chaka la mapambano. Wamarekani wakagonga chieza. Mabeberu wakaona sasa hapa ndo shetani ameweza. Kisha mwanamme Kwame Nkrumah akageukia ndoto yake ya kuunganisha Afrika. Mwaka 1963 akatinga mji wa Addis Ababa kule kwa Simba wa Yuda, His Majesty King Haile Selassie. Kwenye kongamano hili ambalo lilizaa Umoja wa Afrika, ikashuka miamba ya Afrika. Akashuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania, Gamal Abdel Nasser wa Misri, Daktari Milton Obote Obote akashuka naye. Kutoka nchini Kenya akatokeza Jomo Kenyatta. Alikuwepo kwenye kongamano lile Hastings Kamuzu Banda, yule mwanamme alidai kwamba wanawake wote wa kwake Malawi walikuwa ni mali yake, wakamwita Hengwasi. Alikuwepo vile vile rais wa Zambia Kenneth David Kaunda maarufu kama KK. Alikuwepo Kwame Nkrumah na vile vile His Majesty Haile Selassie, Simba wa Yuda. Mezani ajenda ya kuunganisha Afrika akaibwaga Kwame Nkrumah.
They do not tell us that we should unite, that we are all as good as we are able to make ourselves once we are free.
Mwalimu Julius Nyerere akamtizama usoni, akasusa, akasimama na kumwambia Kwame, mjomba, una kiherehere kama cha dada wa saluni. Da. Mpaka hapo mwanafunzi, naona tukome sehemu ya kwanza hiyo ya masimulizi Chuma cha Afrika. Hadi wiki ijayo ambapo tutapata sehemu ya pili ya kuona namna gani Kwame Nkrumah alipinduliwa na kuingia katika nchi ya Guinea. Kule Guinea akafanywa kuwa ni rais mwenza, akaandikisha historia duniani ya kuwa mtu aliyehudumu kuwa rais katika nchi mbili tofauti katika nyakati tofauti. Ni hiyo wiki ijayo. Mwanafunzi, kwaherini.